Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu, nasi tukiendelea kukufahamisha tulokuandalia ni kwamba familia, marafiki na viongozi mbalimbali wamemkumbuka waziri wa zamani marehemu Dalmas Otieno kama kiongozi aliyejitolea kutetea haki za Wakenya na kuleta mabadiliko alipohudumu kama waziri. Katika hafla ya kumbukumbu hapa jijini Nairobi, waombolezaji walimkumbuka Dalmas kwa mchango wake katika mwafaka uliokomesha machafuko ya kisiasa baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 na kuwahimiza viongozi kuiga mfano wake. Mazishi yake yamepangwa kufanyika Alhamis hii nyumbani kwake Rongo, kaunti ya Migori, ambako Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga wamepangiwa kuhudhuria.
Justine for helping us here.
Compassion, O merciful Father, gather to yourself.
That he did not doubt your son to be a loving.
He championed reforms that digitized government operations, introduced a medical insurance scheme for civil servants, and launched Kenya School of Government Act, a Vision 2030 flagship project.
2013, 2017, I was working closely with Uhuru Kenyatta, and Dalmas was in court, and the country was so divided. And Dalmas was the reason, the voice of reason, which was calming us down.
He's one of the fellows who told Uhuru in 2006, 2007, when we were riding on ODM, all politics is local. Hiyo ndio ilimfanya I inherit your Mount Kenya.